Unaweza ukaingia kwenye mbwembwe ambazo zinakuletea shida na wewe unaona hiyo shida hauitaki. Lakini mimi niwaeleze tu kwamba kuna kitu kikubwa sana tumekiandaa tofauti na hayo masuala sijui ya day day, sijui day day za hao ambao wamekuwa wakifanya. Sisi kama nilivyowaambia, tutakuwa na siku moja ambayo tutaiita siku ya wazalendo. Hii siku ya wazalendo itatukutanisha na Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wa soka. Sasa hiyo siku ya wazalendo itabeba nini na tutafanya nini? Siku hiyo nadhani itajipambanua, lakini ni siku ambayo tutaifanya wakati tayari uwanja wetu ule umekamilika. Watu watakaa kwa mara ya kwanza kwa kupitia hiyo siku ya wazalendo kwenye huo uwanja ambao kila mmoja atakayetoka pale apeleke salamu kwa watu kwamba pale kimepigwa kitu cha Ulaya, kitu ambacho kila mmoja akifika pale basi ni burudani tupu. Kwa hiyo sisi hizi day day hizi hatuna, isipokuwa sisi tutakuwa na siku ya wazalendo, siku ya wazalendo, kwa sababu sisi ni wazalendo. Isike ameuliza swali kuhusu Jemedari kwamba Jemedari ni mchambuzi, amekuwa akifanya kazi za uchambuzi kwenye maeneo hayo. Sasa akiwa huku ataendelea sijui. Sasa hii ni issue binafsi, pamoja na kwamba tumemwajiri, lakini sidhani kwamba kuna watu huwa wanakuwa na kazi moja tu. Mimi hapa nikikwambia nina kazi zaidi ya 6, lakini zote nazifanya na zinakamilika. Si unaona leo niko na wewe hapa? Si niko na wewe hapa? Nimetoka darasani tayari, nimepiga kipindi, nimemaliza, nikaja hapa. Kwa hiyo namna ambavyo mtu anawajibika katika eneo fulani na bado akatakiwa awajibike, na anawajibika majukumu yake anayatekeleza kikamilifu, na hakuna mwingiliano labda wa kimaslahi au itaharibu upande mmoja. Kwa nini mtu huyo asiendelee kufanya na taifa linamtegemea? Kwa hiyo hili ndugu yangu likae katika mkao huo kwamba Jemedari sisi tutatumika naye kama CEO wa kwetu, mtendaji mkuu ndani ya klabu, na hata hao wengine ufuatilii tu, wanaweza wakawa na mambo mengine huko wanayafanya nje ya haya wanayoyafanya. Kwa hiyo binadamu hatukuumbwa kuwa na kazi moja tu ya kufanya, tunajishughulisha huku huku, ili mradi majukumu yako unayatekeleza kikamilifu. Kapaya anasema umesajili wachezaji hawa, una imani, una hakika watakusaidia? Do Kapaya, usajili tulioufanya sisi ni mkubwa sana, na siku zote Watanzania tumekuwa watu wa kujidharau, na ndio sababu mara nyingi tumekuwa tufanikiwi, hasa katika soka. Tunaona hatuna makocha ambao wanaweza wakafundisha kwa mafanikio timu zetu na hata timu ya taifa wakati fulani, lakini kumbe tukiwaamini na kuwathamini watu wetu, wanao uwezo mkubwa sana wa kutuvusha. Sasa ili watu watambue hilo na kuacha hizo kasumba potofu, lazima wawepo wa kuanzisha, si ndio? Sasa sisi tunataka tuoneshe njia kwamba tuna Watanzania ambao wanaweza, wakithaminiwa, wakatumiwa vizuri, wanaweza wakafanya mambo makubwa sana katika soka la Tanzania. Kwa hiyo mimi ninaamini na tuna hakika wachezaji wetu tuliowasajili ni bora, tena bora sana.
Kuliko hao unaowasikia mara leo katajwa sijui atakuwa huku, mara sijui yuko huku, mara hajasaini sijui hivi. Vijana wetu hawa watakuja kuwa nyota kuliko hao. Sisi tuna imani na tuna hakika katika hilo, na nitakualika mechi yetu ya kwanza tu uje uwe wa kwanza kuwashuhudia na kwenda kutoa ushuhuda kwa umma kwamba hawa watu wako vizuri.